Tambua jambo moja ya kuwa umekatwa. Ukijua umekatwa, wewe ndani yako sema yako matumaini. Haya
Yako matumaini. Yawezekana unajua ama hujui kama umekatwa, lakini jioni ya leo tunapoaga makutano, tunapomaliza mkutano, tumekuja na jambo moja, ya kwamba yako matumaini, ya kwamba mtu ukikatwa utachipuka tena kwa jina la Yesu. Ni saa yako ya kuchipuka, ni saa yako ya uzao kuchipuka. Watoto wako watachipuka, nyumba yako itachipuka. Yamkini ulikatwa ulipoanza ujenzi ukaishia kwenye rinta, ya kwamba unainuliwa tena. Ulipoanza biashara, biashara ikafa, biashara ikakata, mtaji ukakata, unainuliwa tena. Mtaji wako unainuka, wako linainuka, uzao wako unainuka, watoto wako wanainuliwa, biashara yako inainuliwa. Jioni nyingine yuko Yesu Kristo anakuinua mama, anakuinua baba, anakuinua kijana. Utainuliwa, utainuliwa, utainuliwa. Biblia inaniambia yuko mtu mmoja aliitwa Gideoni, aliitwa Gideoni. Niambie habari za Gideoni.
Alipoangalia familia akasema, nimezaliwa ndani ya familia ambayo ina mizimu, ambayo ina madhabahu za ukoo. Akaangalia akasema ya kwamba hapa haijalishi tu kwamba tuko kwenye madhabahu za ukoo, bado tuko kwenye utumwa. Wakitaka kufanya kazi zao lazima wajifiche kwanza ili waweze kupata cha kuweka mdomoni. Biblia inasema ya kwamba Mungu anapomwangalia Gideoni akasema, sikiliza nikwambie Gideoni, kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako nilishaona madhabahu hiyo. Kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako nishaona mateso hayo. Nimekuweka kwa kusudi moja, nimekuweka kwa kusudi moja, ya kwamba iko neema, ya kwamba liko kusudi. Aya. Akasema wewe ndiye kiongozi utakayefanya mtoto wako aweze kuinuka, utakayefanya mke wako aweze kuinuka, utakayeweza kufanya mume wako aweze kutoka hapo alipo. Ngomai haitaweza kuokoa.
Wapepeta ngano ili Wamidiani wasione. Saa ya Bwana ilipofika, Baba akamwambia ya kwamba ewe shujaa, ewe shujaa. Gideoni akasema, ikiwa mimi ni shujaa, mbona ukoo wangu ni masikini? Yuko mtu anajiona masikini, yuko mtu anajiona hana kitu, yuko mtu amekata tamaa. Nataka niseme na wewe jioni ya leo, usikate tamaa, usivunjike moyo. Yuko Mungu awezaye, yuko Mungu aponyaye, yuko Mungu anayeweza. Ataponya huo ugonjwa, ataondoa hiyo mateso, mateso yako mwisho, tabu yako mwisho, shida yako mwisho, itaondolewa, itaondolewa, itaondolewa kwa machipukizi ya maji, kwa sababu yuko mheshimiwa anayeruhusu mikutano ya Injili, anayeruhusu neno la Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuongeze, Mungu akutunze, afya yako imarike. I prophesy. Mungu achilie neno jipya kwako. Mungu akatende jambo jipya kwako. Iwe mwaka wa matumaini, iwe mwaka wa kuvuka, iwe mwaka wa kuinuliwa. Ukainuliwe, ukainuliwe, jina lako liinuliwe kama ulivyotanguliza Mungu. Nami natamka baraka.
Akaangalia pale Ngomai, akaona kuna watu wamekosa tumaini. Akaangalia upande wa kushoto, akakosa hata mmoja. Akaangalia kulia, akakosa hata mmoja. Akasema, kwani hamjui ya kwamba Kanaani ya zamani ndiyo Kanaani iliyojaa maziwa na asali? Akasema, Ngomai hamuelewi leo, lakini dakika chache itabadilika. Oh, sasa mko utumwani tu. Akasema, subirini dakika chache, hiyo Kanaani ya zamani ndiyo ile ile Kuna watu wakikuangalia hapa wanasema unaenda wapi wewe? Ndiyo midabada, unaenda wapi? Ayayaya, kuna dakika mbele baadaye, kuna dakika mbele za baadaye. Oh, waliokukataa watakunja kote, waliokukataa watakunja kote, waliosema hauna Mungu wataelewa ya kwamba tunaye Mungu anayeokoa, sio mizimu, sio wanadamu. Hata mama anaweza kukataa, hata baba anaweza kukataa, lakini yuko mwanaume wa wanaume ambaye anawatoa watu mavumbini, anawaketisha pamoja na wakuu, anawaketisha pamoja na wakuu. Inawezekana ni kama maji machache, inawezekana umetosha kabisa mikononi, unatosha mikononi, lakini ipo saa ya Bwana inakuja, hata Goliathi mbele yako ataanguka.
Ya. Goliathi anaanguka, Goliathi anaanguka. Kama ambavyo Daudi wakasema, umekuja kufanya nini? Wewe ni mtoto mdogo, kwanza bado mwekundu. Lakini alipenda kwa Goliathi, wanaume, akaokota jiwe, akaokota mawe matano, akaokota mawe matano. Alipokamata mawe matano, akasema ya kwamba wewe unanijia kwa kombeo, wewe unanijia kwa kombeo, nitakata kichwa chako. Daudi akasema, wewe unakuja na panga, ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Akamtandika Goliathi, Goliathi na ukubwa wake akajibwaga chini.
Sikiliza nikwambie, inawezekana ukimwangalia unaona ni miraba imekaa hewani. Ukimwangalia nakwambia mimi ni gwiji, ukimwangalia nakwambia mimi ni mchawi wa mtaa. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, awe ni mchawi wa mtaa, huyo anapigwa na neno moja tu. Ukiona kamstari kamoja hapo, hiyo ni rungu lako mama, hilo ni rungu lako baba. Nasema jioni ya leo, usiogope mtu wangu mai.
Machipukezi yake hayatakoma my friend, hayatakoma my friend. Jioni ya leo tunaye mheshimiwa hapa, na kwa kuheshimu muda wa serikali, na wanasema tonge la mwisho ndilo linalokoma mboga. Wacha tukakombe mboga my friend, wacha tukamalize my friend, wacha tukamalize my friend. Hatuwezi kumweka mheshimiwa hapa. Oh, ay. Haya, ninaona watu wanafunguliwa, ninaona viziwi wanasikia, ninaona vipofu wanaona, ninaona viziwi wanasikia, ninaona viwete wanainuliwa. Yesu mwana wa Nazareti, yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu aliyetutuma, yuko Yesu aliyetuagiza, ametutuma tuje. Ndio maana tukuomba nauli kwako, ndio maana tukuomba gharama kabisa. Tumetumwa na yeye, tumetumwa na yeye, tumetumwa na Yesu na yeye. Nigonge nisigonge, nigonge nisigonge, nigonge nisigonge, nimalize nisimalize, niseme nisiseme, niombe nisiombe, simama kwa miguu yako yote.
Na Yesu atangaze kampeni. Mwambie jirani yako, mwambie hawako kikampeni, ila kwa hili Mungu asikie na ampe njia pasipo na njia, pasitokee mpinzani, yeye jina lake ling'ae.
Yes.
Jina lake ling'ae kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa sadaka anazotoa, kwa maisha anayoyaishi na watu wa Ngomai, pasiwepo na jina la kumzuia. Vizuizi vyote vinaondolewa.
Yes.
Sasa hebu sogea mbele tufunge makutano. Sogea mbele, tukiacha high table kule wakae tu pale pale walipo, lakini watu wengine wote tunaenda kumaliza mkutano kwa namna ya kipekee kabisa. Naomba wale wote tuliotoka Dar es Salaam wote tupande jukwani. Kama wewe Jona umetoka Dar es Salaam, Dodoma, panda jukwani mara moja, kimbia jukwani mara moja.
Yes.
Tunaenda kumaliza mkutano wetu.
Yes.
Tunaenda kumaliza mkutano wetu.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Na maombi ya kuambia jioni ya leo ninakushukuru, ninasema asante kwa sifa na kwa utukufu kwa jina lako Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninaomba rehema zako zikapite sasa kwenye maisha yangu, zikapite sasa. Haya, haya, haya.
Wamekamatwa,
Unapita moto, unapita moto, unapita, unapita moto, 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 unapita moto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa, tunatunza muda wako, tunatunza muda wako, tunaheshimu muda wako. Niombe tuliotoka Dar es Salaam tujitambulishe, tunakusalimia mheshimiwa kwa mbali hai, alafu turuhusu wenyeji uendelee na ratiba zingine.